Na hata vijana wangu wa bodaboda nilikuwa na mikutano nao, niliwaambia kwamba moja, wengi walizani watatutumia sisi. Na ukiangalia kwenye amani tulichange sana watu wa bodaboda. Leo saizi alikuwa mtu akimgonga mwenzetu hapo, tutakwenda kuishambulia gari, tutaichoma moto, na polisi ni wachache. Watakuja polisi watatu wanne, hawawezi kutuziwia kwa sababu pale tunakuwa zaidi ya watu 100, 200. Wengine wanachoma gari moto, lakini haijalishi kama mwenzetu labda ndo mwenye tatizo kasababisha ile ajali au yule dereva ndo kasababisha ajali. Lakini baada ya kuzidi kutoa elimu kwamba hichi tunachoenda kukifanya ni uvunjifu wa amani na utumiaji matumizi mabaya ya sheria mkononi. Kwa hiyo asilimia nyingi sana vijana wangu wa bodaboda na bajaji wamebadilika. Leo nyinyi watu wa amani ni mashahidi. Mkipita barabarani hakuna vitendo hivyo.
Ni kweli.
Sijui umeelewa. Leo bodaboda atagongwa, labda yule mwenye gari anakimbia, utamkimbiza mwenye gari. Na kwa bahati nzuri tumeshare na polisi vizuri sana na jeshi la polisi kwamba tayari kila mwendesha bodaboda ana namba ya RTO, ana namba ya DTO, ana namba ya polisi wake kata, ambaye inspector wa kata. Kwa hiyo likitokea tatizo lolote ni wa kwanza kuweza kujulisha.